Shoga yangu, yaani mimi pale una ushauri kabambe, si unaelewa?
Jambo gani hilo tena?
Shoga, jambo kuhusu huyu Hussein, mimi simpendi. Yaani hata angekuwepo hapo namwambia kabisa, wewe kaka, mimi sikupendi. Shoga yangu.
Shemeji yako lakini.
Ai, shemeji gani kichefuchefu? Mimi shemeji yangu yule pedeshea mwenye miela yake mjini. Huyo Hussein anaweza akawa shemeji yangu mimi, atanipa nini? Atanipa nini shoga yangu? Ai, hebu niache. Sasa sikiza nikwambie. Kilichonileta hapa. Nataka mguu wako, mguu wangu. Tutoke twende kwa mganga tukamtoe Hussein ndani.
Kwa mganga? Wewe. He, mbona umefika mbali hivyo?
Sasa unachokishangaa kitu gani? Unachokishangaa kitu gani? Waganga wajui ama? Sasa kama waganga wajui, mimi nitakupeleka. Nataka tumtoe huyo Hussein. Mimi nataka uolewe na yule pedeshee. Yule ndo mwenye mila yake. Angalia umjumba alokupangia dada. Eh? Juzi tu hapa mmetoka kufanya shopping milioni 5. Huyo Hussein kuweza dada? Ah, bwana usitie aibu eh. Mimi nataka twende kwa mganga tumtoe, yani tumsababishe kabisa.
Subiri kwanza. Utakuwa niambia kwamba mganga anaweza akanifanyia mimi kamiliki zaidi ya vitu hivi, si ndio?
Shoga yangu unachelewa. Dada unachelewa. Kwa sababu najua yule mwanaume utakapomshika haswa, atakapokuoa wewe na wewe umemzalia, basi atakuongezea zaidi ya hivi.
Lakini mimi nina wazo jingine. Hivi anaweza akamwacha kweli mke wake yule? Kwani tusifanye figisu kwa yule mkewe?
Dada, kwani unahangaika nini shoga yangu? Yule bwana wewe umemzalia, mkewe kazaa. Mpaka leo si yupo tu pale, mayai yake analia chipsi. Shoga wewe hapo, yani wewe unaweza ukasema lolote yule bwana na asipinge. Na hata hii ndoa inaenda kufanyika shoga yangu, shughuli tunaenda kuifanya. Mama, tunafunga mtaa wote huu. Si unaelewa? Yaani kama najiona shoga yangu siku ya shughuli na hao mashoga zangu hapo kati, tunafunga mtaa dada.
Yaani wana shoga zao, alafu nina shoga yangu ambaye ndo wewe.
Si unanielewa? Hey, nashukuru kwamba umenipata.
Mimi asante. Asante lakini sije kwenda kwa mganga. Nawaza. Kwanza ndoa ife. Kwanza wale ule kwanza aachike. Si umeelewa? Aachike. Najua kishaachika yule.
Hey. Sasa sikiza nikwambie.
Mjini natamba mimi.
Nisikilize dada. Sikiza nikwambie. Mimi nina mganga wangu huyo pambe. Yaani huyo mganga nyoko. Si unaelewa? Yaani huyo mganga ukimtekenya tu kidogo. Dada umecheka wewe. Sasa nitakwambia kuanzia sasa hivi. Nataka hata kesho mimi nikupeleke kwa mganga.
Hey, shoga yangu hana shombovu mjini. Shoga yangu asante. Yaani umenifumbua masikio. Nilikuwa nawaza.
Kwa sababu yaani mimi unajua mimi inaniuma. Unajua mimi naumia. Haiwezekani huko mtaani tunakaa tunakusemea wewe. Oh, Husna, huyu bwana yake sijui Hussein anafuata nini pale. Sijui yani watu wote tukuongelee wewe shoga yangu. Ah, mimi inaniuma.
Lakini Hussein nampenda ujue.
Ah bwana, hebu achana naye, mapenzi nini? Sasa hivi watu wanaangalia sasa mpa shoga yangu. Mapenzi wameshindwa Wahindi, utaweza wewe Mwafrika? Ah, niache shoga yangu.
Haya mume wangu, uende salama, kazi njema.
Yeah, nashukuru sana mke wangu. Yaani kiukweli najivunia sana kupata mke mwema kama wewe. Na nafurahi sana.
Mimi pia nashukuru kuwa na mume kama wewe. Kwanza mchapa kazi, sijutii kuolewa na wewe kabisa. Nitakukumbuka, si unajua mimi nabaki peke yangu. Basi uwahi kurudi.
Yeah, nafahamu nyumba kubwa hii. Lakini hebu kuwa mvumilivu tu. Nikafanye kazi chapu, nirudi, tutaungana pamoja tena baadaye.
Sawa.
Ah, nashukuru sana.
Aya. Sawa kunipigia simu basi.
Kwa nini sikupigia?
Haya.
Ah, basi poa.
Haya, bye.
Nimesahau. Haya.
Haya. Bye.
Bye ma.
Habari ya saizi.
Salama.
Kwa heri shoga yangu.
Haya baadaye.
Vipi, mbona ukaondoka?
Achana na mambo yake wewe. Mbona umechoka hivyo?
Ah, sijui naumwa, sielewi.
Unaumwa? Umeenda hospitalini?
Tuwa nikapime.
Kapime. Julikane nini?
Wewe umekuja kuona.
Kwa mimi ni dokta usio.
Sasa ndio daktari wangu wa kwanza. Daktari wangu wa kwanza wewe au wengine madaktari wa pili. Kwa nikasema nije nikuone kwanza. Na hali yangu naijua. Kwa kijiweni tu pale usielewe.
Kwa shida yako nini sasa?
Kama unaweza kufanya utaratibu kidogo nikaenda kupima itakuwa vizuri. Itakuwa imenisaidia. Niko ovyo machakalaa pajalala.
Ila usemi. Nakwambia kila siku usemi. Fanya kazi, fanya biashara. Sasa kuomba huku mpaka lini?
Yaani kubali kataa, ila ukweli ndio huo.
Sawa, mimi nitakubali. Mimi nikatae nani? Wewe ndio bosi, zungumza unaloweza.
Unajua yule mwanamke nampenda sana. Yaani hakuna mwanamke ambaye nampenda kama Husna.
Sawa?
Kingine unajua yule ana mtoto wangu. Kwa sasa siwezi kukaa muda wote bila, yani nisipowaona, kiukweli nisipowaona sijisikii vizuri kabisa.
Sema yule mwanamke ni mzuri. Ni haki kumpenda.
Yeah.
Ila kuwa makini tu bro. Yaani sio kila mtu anakuwa unatoka hapa ofisini, sio unakimbia kwenda kule. Sometimes unakaa hapa, mke wako sometimes anakuwa anakuja.
Ah, sasa nisikilize. Unajua nasema hivi, najua wife anaweza kaja hapa bila taarifa yoyote ile. Kwa endapo akifika bila taarifa, naomba ongea naye, mwambie nimetoka kikazi. Jitahidi. Najua unajua.
Ila mapenzi atakuwa rafiki yangu.
Ah, mimi na mwanamke anani.
Kabisa mimi nakwambia atakuua. Yaani wewe umependa umepitiliza sasa. Yaani kwa nini usimpende mke wako kiasi hicho? Unakuja kumpenda kimchepuko.
Mke wangu mimi nampenda, sio kwamba simpendi, ila mimi yule nampenda zaidi kutokana kanizalia mtoto. Kwa hiyo jitahidi. Akifika hapa bila taarifa mke wangu, mwambie nilichokuelekeza. Umenielewa?
Sawa, mimi nitakataa.
Sasa sikiliza. Mimi ni bosi wako, usije ukajisahau.
Sawa.
Sawa eh? Sasa natoka hivyo. Maelekezo niliyokupa ni hayo hayo, zingatia.
Ushaanza kunisimanga.
Amna, sikusimangi bebi wangu. Ila nakwambia
Saidie basi hicho kidogo nikapime kwanza.
kama bei gani?
60 hivi 70 napona kabisa. Kabisa nakuwa sawa. Leo tukofika pale hospitali umevimba. Fanya basi neno moja tu yangu inapona.
Unaninyosha? Acha wewe.
Kabisa.
Okay, sawa. Tena una bahati. Hey. Haki ya Mungu.
Sasa mbona hesabu tena sio nipe?
Hey, zimezidi bwana.
Asante. Umetisha hapa mama. Hapa naingia vizuri kabisa hospitali. Kibabe.
Haki ya Mungu.
Navimba.
Wacha wewe.
Vizuri.
Mwanamume wewe.
Vizuri. Vizuri.
Karibu.
Asante.
Shemeji habari?
Sawa.
Ah, mume wangu. Huyu ni mdogo wangu. Nadhani hujawahi kumuonaga. Waga mnapishana pishana tu. Ukiwepo yeye anakujaga. Lakini ukitoka anakujaga.
Ah, okay. Karibu tupo shemeji.
Asante. Asante shemeji.
Kuna vifaa vya mtoto mo.
Okay.
Kwa sababu utaenda kuviangalia.
Ah, sawa. Niko ndani.
Shemeji. Karibu sana.
Asante. Wewe inabidi niseme karibu sana kwa sababu nilikuwa sikufahamu.
Shemeji bwana. Ni kweli. Mimi hatujawahi kukutana.
Mimi naitwa Hussein.
Yeah, okay.
Ni mtoto wa mjomba wake. Kwa ni binamu yangu.
Ah, okay. Safi sana Hussein.
Ndio.
Shukrani, karibu sana na hapa ndio dadako anapoishi hapa.
Ndio.
Ingawa wewe nilikuwa sijakufahamu vizuri, ndio mara kwanza nakuona. Hata kwenye utambulisho kiukweli sikuwahi kusikia jina lako. Sasa leo ndo nimekusikia vizuri sasa. Nikuondoa shaka, jisikie uko nyumbani.
Asante sana shemeji. Asante sana. Ni kweli siku ile kwenye utambulisho sikuwepo. Najitafuta. Mimi ni bodaboda pale mtaani shemeji. Ni kweli. Na nimefurahi pia kukutana na wewe leo kwa sababu nilikuja hapa kwa dada kumuomba kidogo. Unajua mimi najitafuta shemeji yangu, mambo yangu yako vizuri. Na vizuri nimekutana na wewe shemeji hapa. Basi unaweza ukanisaidia chochote ulicho nacho. Ili mimi niweze kuongeza kidogo kwenye mtaji wangu pale. Maana nilivyoacha bodaboda tu, sasa hivi nipo kijiweni pale na kibiashara nimefungua.
Okay, sawa, usijali shemeji. Haya mambo madogo sana haya. Kwa sababu bwana, nyie ndo mashemeji, utafanyaje sasa?
Afu shemeji una baya. Shemeji, nilipata stori zako nikamwambia bwana shemeji yako wewe ana shida.
Usijali, usijali. Shika hiyo.
Asante sana shemeji. Shukrani bwana, Mwenyezi Mungu akubariki shemeji.
Ah, asante, usijali. Hivyo hivi ni vitu vya kawaida sana. Kuondoa shaka kabisa.
Asante sana shemeji yangu kwa kweli.
Basi acha mimi nikuache, ningie kidogo ndani.
Asante sana shemeji. Una baya bwana.
Karibu tuko. Niko ndani.
Kasemaje?
Nimeshamaliza. Kila kitu kipo sawa.
Hajakuuliza kitu?
Aniulize nini? Ngoja nikimbie.
Ah, tunagawana.
Alafu sikia nikwambie.
Nimeona kila kitu mimi.
Tunagawana nini? Unajua mke wangu. Yule boy yuko chumbani sasa hivi anasubiri. Na sijui anasubiri nini hapo sasa hivi. Bana, mimi ngoja nikajisevie.
Useni, lakini si unajua kila kitu.
Hii hela ya kwangu, hii hela ya kwangu, enda kaumie. Baadaye.
Rafiki yangu, maana ulivyonipigia simu unitia wasiwasi. Nikasema nije mbio mbio, maana nilikuwa tu nyumbani. Nikasema ngoja nije nikusikilize. Nini kimetokea?
Kama nilivyokuelezea kwenye simu, shoga yangu, mume wangu ananinyanyasa sana.
Amefanya nini sasa hivi tena shemeji?
Jana amenijia na mwanamke nyumbani,
Nini?
hata kujali watoto kabisa.
Mungu wangu. Kwa hiyo ikawaje?
Nifanye nini? Kama unavyonijua nilitoka tu nje.
Hey, ukampisha na mwanamke wake. Wewe mwanamume unamuendekeza. Nakwambia kabisa, unamuendekeza. Kila kukicha matukio yake hayajawahi kupungua, yanaongezeka kila siku. Kwa nini unamuendekeza?
Sasa wewe shoga yangu, ulitaka mimi nifanyaje? Eh? Ukitizama nina watoto wale wadogo wawili, nawapeleka wapi?
Sasa hayo matukio yote anakufanyia, anaita mwanamke, mara amekupiga, mara amefanya nini, watoto wanakuwa wapi?
Mmoja alikuwa anaona, sema yule mdogo alilala.
Unaona sasa unavyoathiri watoto wako kisaikolojia wewe. Watoto wanaoshuhudia mambo kama hayo, hebu niambie, unalea kizazi cha aina gani wewe? Hapo baadaye watakuwaje hao?
Sasa unanishauri nini?
Wewe mwanaume wako ni wa kumpeleka kwenye vyombo vya sheria. Kuna sehemu nyingi za kwenda kushtaki, maana matukio yake yamekithiri. Kuna polisi, kuna ustawi wa jamii, kuna dawati. Mpeleke kaeleze shida zako, utasaidiwa.
Shoga yangu, kwanza hapo hapo. Kweli nina shida na kweli nimekuita udugu wangu nishauri, ila sio kumpeleka mume wangu polisi.
Unamjali sana eh? Yeye mbona hakujali? Yaani yeye mbona hakuonei huruma kama wewe unavyomuonea huruma? Eh? Ni nini unachokitafuta wewe?
Mimi nikwambie tu ukweli, licha ya mateso yote na shida zote hizi bado nampenda.
Hey!
Wewe unataka ukilema au ufe kabisa? Unang'ang'ania hapa kubaki, oh mimi nasubiri sijui watoto wangu sijui na nini. Sasa hao watoto unaowang'ang'ania kwamba mimi siwezi kuondoka ninalea watoto wangu, utawaacha au utakuwa kilema ushindwe hata kuwapikia huo ugali unawapikia kila siku.
Hapo ndo nakosea udugu. Uniombee dua nzuri, usiniombee hivyo. Hicho unachoniombea si mateso kabisa. Kumbuka unalosema ndio litalokuwa.
Mimi nakupenda sana sana rafiki yangu, na ndio maana hata nimeweza kuondoka nyumbani kwangu kuja kukusikiliza, maana sio mara ya kwanza. Ameshafanya matukio ya hivi mara nyingi tu. Sasa unasubiri nini? Mimi nakuombea sana, ndio maana sipendi uendelee kunyanyasika namna hii. Ondoka, katafute maisha yako. Mimi niko radhi hata kukusaidia hao watoto.
Hapana. Cha msingi uniombee tu mume wangu abadilike awe kama mume wako. Unajua mimi natamani sana ndoa yako rafiki yangu. Una mume mzuri, mpole, anakujali. Hem, niombee hivyo basi.
Kwa hilo kwa kweli mimi mwenyewe pia namshukuru Mungu sana. Mume nimepata. Wenyewe wanakuambia mume ni naye na ninatamba naye. Kiukweli mume wangu mimi hana tatizo lolote. Ananipenda, ananijali, ananiheshimu kuliko maelezo. Tatizo langu unalijua, lakini hata siku moja hajawahi kuninyanyasia tatizo langu. Ananipenda na kuniheshimu vizuri mno. Sasa ukisema kwamba utapata ndoa kama hiyo, labda uondoke kwenye huyu. Yaani mtoke huyu kwanza ndio utapata mume bora. Mara ngapi watu wanakutana na waume zao wa kweli baada ya kuachana na waume wengine? Wewe unasubiri nini? Yaani unachogopa kitu gani yani hasa?
Kwa hilo shogangu, acha kwanza nifikirie. Ila kikubwa niombee tu amani, mume abadilike, awe tu vizuri. Na kuhusu tatizo lako kwenye ndoa yako, tumombe Mungu shogangu, na mimi nakuombea ufanikiwe, utapata insha Allah.
Nashukuru. Na mimi naona kwamba wewe hata niongee nini, huwezi kuondoka kwa huyu mwanaume. Roho yako ndio iko hapo. Na ukisema kusuluhisha tena sasa hivi tuanze kukaa vikao kama mwanzo, yaani tunapoteza muda tu. Hatobadilika huyu. Kwa hiyo mimi kikubwa nitakachokuambia, kuwa makini. Kuna ukilema, kuna kufa, kuna magonjwa pia. Tafakari hayo ninayokuambia.
Asante shogangu, nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa watoto leo chakula wanacho?
Hapana,
Tangu alivyoondoka hajageuza kisogo.
hajarudi.
Basi tutaondoka, nitaenda kukununulia hivyo vitu vya watoto na kila kitu. Uendelee kuwahudumia watoto wako bila shida.
Nashukuru ndugu wangu, na ndio maana nimekuita wewe. Najua tu huwezi kuniacha kwenye kipindi chote ninachopita.
Yaani hujui tu mimi nachukizwa kweli na haya yanayoendelea. Yaani roho inaniuma kweli kweli. Lakini sitoacha kukusaidia.
Nakupenda ndugu wangu, Mungu akuweke kwa ajili yangu.
Na mimi nakupenda. Usijali. Kwa hiyo basi sitongozane, ununue afu na mimi niende zangu nyumbani.
Hiyo nzuri.
Karibu. Ah, wifi. Karibu wifi yangu. Karibu sana.
Bwana nini? Jamani. Yaani unamshobokea mtu mpaka anaona.
Basi samahani wifi yangu, karibu basi.
Usinishike. Vipi? Mbona tena unaanza kunishikashika? Unataka yaani
Basi nakukaribisha tu wifi yangu jamani, karibu kae.
Mashallah, nyumba nzuri. Hivi kwani sitaki mwenzie si basi? Mbona unakuwa unang'ang'ania vitu ambavyo hata havifanani na wewe? Hivi ukiangalia humu ndani na wewe ukijitazama, unaona unastahili kukaa kwenye hii nyumba? Sawa. Basi tufanye ndio unang'ang'ania. Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Yaani ukijitambua kwamba mimi ni nani, Kuna sehemu fulani sitakiwi, kuna watu hawanitaki, wifi yangu hanitaki. Yaani kwanza hakuna kitu kizuri kama kupendwa na wifi. Wifi akikukataa ndugu yangu, unatakiwa ujiongeze, haustahili kuwa na kaka yangu. Ondoka kwenye hii nyumba.